Shukuru TANROADS ambao ni wasimamizi wa mradi huu wa BRT awamu ya tatu. Nimelazimika kufika katika eneo ambalo DART wanapendekeza iwe karakana. Japo kwenye maelezo wamesema kwamba eneo hili bado hawajapata uthibitisho, aidha waweke usanifu wao kwa ajili ya karakana au kumwachia mwekezaji ambaye ana mkataba na jiji la Dar es Salaam. Hapa tulipo ndipo palipokuwa kiwanda cha Sungura Textile, na serikali ya mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ilishafanya maamuzi baada ya kupokea maoni na malalamiko ya mwekezaji ambaye ana mkataba na jiji la Dar es Salaam na ambaye tayari World Bank wameshaweka utaratibu wa kutoa fedha kwa ajili ya kuanzishwa kiwanda cha vioo hapa Tanzania. Kwa hiyo kiwanda hiki cha vioo kikianzishwa hapa kitatoa ajira ya watu 6,000. Maana yake serikali itapata kodi, watu watapata ajira. DART wao wana mpango wa kufanya karakana. Ndio maana kamati ya ulinzi na usalama ikafikiri kwa busara na kwa uchumi zaidi kwamba kipi bora, kutafuta eneo lingine la jirani hapa wakafidiwa watu ikawekwa karakana na kupoteza kiwanda, lakini pia na fedha ambazo ziko tayari na World Bank. Na World Bank wameshatuandikia wakikumbushia kutaka kujua hatima ya kujenga kiwanda hiki na fedha zitoke. Mwekezaji ameshaanza maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza kuassemble kiwanda hiki kuanzia huko China, na akija hapa ni kufunga tu. Kwa hiyo ni watake DART ambao kwenye vikao vyote tumewashirikisha na wakawa wamekubali kwamba watatafuta eneo lingine. Kwa hiyo leo wakati wa ziara nashangaa kwamba bado wana mawazo ya kuja kujenga karakana, maamuzi ambayo tulishakwisha kuyafanya. Na ushauri wangu, sisi ni serikali, lazima tufanye maamuzi ya pamoja. Kubwa zaidi ni kuruhusu kujenga kiwanda kitakacholeta tija, kitakachoongeza uwekezaji, kitakachoongeza ajira, kuliko kuwa na sehemu kubwa kama hii ukapaki magari yako ya mwendokasi, ambalo eneo linaweza likapatikana kwa fidia tu ndogo kupitia barabara hii tukatafuta eneo, kuliko kung'ang'ania hapa tukapoteza moja mahusiano mazuri na World Bank, lakini pia na uwekezaji kwa ujumla. Kwa hiyo ushauri wangu tena kwa mara ya mwisho kwa DART kwamba wazingatie kile tulichokuwa tumeongea kwenye kikao na kufanya uamuzi, na sisi kuijulisha mamlaka kwamba eneo hili uamuzi uliokwisha kufanyika ni wa kuwekeza, kufunguliwa kwa kiwanda. Maandalizi ya kiwanda hiki yapo tayari, fedha ziko tayari na fedha zinatoka World Bank. Kwa hiyo hii naamini sasa itakuwa ni message wanaweza kaipata, na mimi kama mkuu wa mkoa tukashirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam wa hapa kuanza kutafuta eneo mbadala kuliko kupoteza fursa hii. Nyie TANROADS ni watekelezaji tu wa mradi, wala sio kosa lenu, lakini ni watake DART ambao wameshiriki mchakato mzima, alafu juzi juzi wametoka tena kuanza kuulizia eneo hili kwamba nia yao iko pale pale. Hii si sawa hata kidogo. Kwa hiyo ningependa eneo hili, uamuzi uliofanyika na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ni kuwekeza ili kuleta tija ya ajira na mapato ya serikali.